Ni hapa kani kwa kibanda tu, kwa kibanda. Ana makao kwa kibanda. Majina yake sijui. Lakini mamake naijua anaitwa Anita. Mamake najua jina yake anaitwa Anita. Anita. Hata anapigwa simu achukui, si mwenye anapiga simu mwenye ako naye ama ndio huyu. Nitakupiga huko. Mamake ni Anita.
Wewe ndume mtu si jango, wewe ndume ongea kitu unajua ako na mama yake.
Si ndio nasema nimesema eh. Si nakwambia aje? Nimesema aje? Ni Jango lakini ako na mama Anita.
Hatusemi hana mama, alikuwa anaishi na mama yake kwa nyumba.
Eh.
Bila ameuawa ndio tujui sababu, lakini angojea mama yake mzazi anakuja.
Eh. Haya.
Kwa hivyo mamake akuje, sikie mambo ya mamake, sawa?
Twende sasa.
Si ati mwanze kuambia oh.
Mama yake anakaa Manyani ameenda kuitwa.
Wacha mamake afike kwanza ndio tujue habari vile kunaendelea. Huyu mtoto wa shule.
Jana tulikuwa matanga eh.
Wacha mamake afike kwanza pale. Ndio wamesema wameenda kumuita sijui yuko sijui wapi huko chini.
Si Mungu amuone, ni watoto wasikie maneno ya watoto wao.
Si wameenda kumuita Manyani.
Mwache kuwekelea Mungu. Wache kuwekelea Mungu amuone. Kama hakutolewa kwa nyumba,
So ni kijana mnajua?
Huyu kijana anajulikana, hata mamake ameenda
ni mtoto
Anaishi wapi?
kuitwa
anaishi mamake aishi Manyani.
Manyani.
Oh.
Ameenda kuitwa.
Okay. Na mmepata mwili saa ngapi hapa?
Hawa wakitoka asubuhi saa 11, watoto ni wanangu walikuwa wamesali hapa.
Oh.
Wakitoka wakakuta mwili hapo ndo wakampata, wakanikuja kuniita nyumbani. Sasa tukampata.
Vumilia mama. Vumilia mama. Wewe twende. Ari. Twende. Twende Irene. Wewe kwa bodi ya huyu. Hakuna gloves, mimi sijagi gloves. Wewe hakuna kushika, mimi nashika peke yangu. Lakini kabodi yeye kanalemea. Ni kabodi. Kanaweza lemea. Ni kabodi, acha nijaribu nione hivi nitaweza. Ni kabodi. Wewe acha ning'ang'ane. Kabodi. Kabodi ketu. Ari. Irene, twende. Funga biashara. Ai. Alikuwa ananipondeshanga hata niambia chukua hii mbao. Toa logo. We. Huyu ni wetu. We. Twende. Nani twende, hii gari inangojea mahali pengine bwana. Twende twende twende. Masaa ni mbaya. Ama tungoje nani? Eh?
Kwa majina ni Fatuma Salim.
Hapa ni wapi tupo?
Hapa ni mtaa wa Canyon, eneo ya Kabachia. Huyu ni kijana anaitwa Najib. Tumemkuta asubuhi leo tukiamkia kusali subuhi, tumemkuta kama amefariki barabarani. Sasa tunaomba vijana muangalie mfano huyu, mfano si nzuri sana kwa watu. Sasa naomba vijana muangalie na huyu mtoto, msipitie haya, haya si mazuri, inaumiza roho kama mzazi, nasihuzunika sana. Sasa naomba vijana msikie wazazi wenu, mtii wazazi wenu, msikie vile wazazi wanawaambia. Tutaki mambo kama hii yatokee tena huyu mtaa yetu. Walai nikisema ni kupigwa nitadanganya juu sikuwa. Lakini nikiangalia mtazamo wangu naona ni kupigwa. Ndio tumemkuta bila malazi, bila mavazi, hata mwenye kufunika gunia ni mwanangu. Wametoka msikitini, wakamkuta hapa wakamjua, ndio wamemfunika na huo gunia. Mwanangu alikuwa msikitini.
Huyo hakuwa na nguo.
Hakuwa na nguo, alikuwa uchi wa unyama, alikuwa amelazwa hapo. Sasa wale watoto wale wametokea msikitini hapa tu chini. Kupita wakaona hii mwili, kijana mmoja akamjua, wakachukua gunia ndio wakamfunika. Huyu ni kijana mdogo, ako na umri ya miaka 15 na ako grade 7.
Kwa majina naitwa Bernard Kasudi, nikiwa mwishi wa Canyon. Kuambiwa kuna maiti iko hapa, nikakuja kutazama, nikaangalia hii jamaa kweli, mtoto mwenyewe aliumia kweli sana. Kutazama pale naona nikaa panga alipigwa pale, naona mkono pale ni kama aligongwa sana, ingine hii imejikunja. Tukasema vijana wetu Mjichunge, tutazame wananchi, msichukuange sheria kwa mkononi hivyo, pelekeni serikali nayo ichukue hatua. Asante.
Wewe mwami tunaenda.
Na mliachana lini?
Jana nitoka hapo kitu saa 2 kabla tu manyunyu ijaanza, alikuwa na rafiki yake. Nikamwambia ndio chakula kula wewe relax. Akaniambia natoka narudi. Kutoka hajarudi, mlango nimeacha wazi ili manyunyu nyingine kukuja, mimi nikaona mlango acha nifungue. Kuna saa nyingine anakuja, arudi, saa nyingine anakuja. Mimi naitwa Mbaraka Nasoro Nuru. Mimi naitwa Mbaraka Nasoro Nuru. Mimi ni Muislamu. Nuru.
Anita. Mtoto wako?
Huyu niko.
Ni mmoja.
Oh, nauliza kwani mjui acha kunipima wewe na koro.
Namba ya simu uko na simu?
Mimi sina simu.
Mnakaa naye wapi?
Hapa tu chini hapa.
Tumia yangu juu tunakaa naye.
07 011
011 389 389 42 83.
389. Kwa hivyo alitoka kwa nyumba saa ngapi?
Na mimi naitwa Mbaraka Nasoro Nuru. Na ni huyu. Huyu ni mtoto wa huyu. Huyu alikuwa na bwana yake, hata si bwana yake. Mimi sasa nilikuwa after huyu.
Wewe umeuliza maswali.
Ati huyu kijana. Sasa nilikuwa nakaa na mamake na mtoto kama kijana wangu.
Oh, kwa hivyo ni kama babake tu.
Na mimi nikatu babake.
Anita.
Nilikuwa nakaa naye lakini akatokaga huko. Sasa nakaa na huyu.
Ambia afande yake pesa vizuri itaanguka.
Hmm?
Ambia yake pesa vizuri itaanguka.
Wewe acha mimi wewe kaa shughuli yako.
Nasema yake pesa vizuri itaanguka.
Mm.
Sasa nakaa na huyu huyu.
Hata mimi niko ndio na shughuli hata hiyo.
Anaitwa kwangu huyu.
Alitoka saa ngapi?
Hawana kama
Manyani.
Wewe.
nani huyu.
Usipime.
Alitoka saa 2 hiyo kwangu.
No, andika date, alitoka kwa nyumba saa 2.
Akiwa na mwenzake.
Achana na rafiki yake.
Wewe, achia mimi. Wewe achia mimi, ulikuwa wapi?
Na Nesa mwenyewe ako wapi?
Nisa mwenyewe hata sijui ni wapi onekani huko.
Wewe, ungekuma masikio. Ndio hao wako hapo, sio wamekuona. Nimekupea chai. Kwa nini hujaongea? Achia mimi. Hii muda azimu.
Saa 2 usiku na hakurudi.
Wewe.
Hakurudi.
Unaona mtu anatoka hapo na anakuja kunifungia.
Alitoka hiyo rafiki yake anaitwa nani?
Kwa nini mtoto wako toki?
Hiyo walitoka pamoja.
Nesa.
Mimi nalia naona
Eh?
Nesa.
wanacheka.
Ne?
Nesa. Anaitwa Nesa Manani.
Mimi nalia wanacheka.
Hiyo nasikia
Wewe.
Kuna wenye namjua. Huyo kijana anaitwa nani huyo? Nesama. Huyo mrefu huyo.
Ndugu wa Felo. Hivyo tu umesema tu iko Eh, ni hiyo jina.
Hivyo tu.
Susia pia.
Nesa.
Sasa unaogopa kusema na rafiki yako.
Nesa inaandikwa aje?
Hebu niambie haraka kwa jina yake.
Si ndugu yake wako wapi?
Jina yake kijana rafiki yake huyo. Mimi siwezi kuambia mkubwa. Mimi unajua hata mimi yani mimi hata mimi shughuli zangu mimi. Mimi hata sijui.
Na tena? Wapi? Hiyo kileta tu.
Jose, umeona? Unanisumbua.
Ako grade 10 shule gani?
Anasoma nini?
Eh?
Kwani hujaongea majue makwando kwa hapa. Wacha mimi. Unafanya kazi? Wewe wacha mimi unafanya kazi.
Wazazi wake si wanakuwaga hapo hivi chini.
Familia yao ndio hii.
Familia ya hiyo Nesa.
Familia yake iko hapo hivi, si ni majirani tu hapo hivi.
Ndio hao wamejaa.
Na mbona hawataki kutuambia majina?
Na sasa wanajua vile wanakuwaga, hawa wanajua vijana kama sijui wanajua hao hivi au majirani zake hao.
Nani? Hebu mtuulizie majina yake yote.
Na ule huyo shati huyo mrefu huyo.
Mwili hiyo. Mimi ngoja uone, ngoja.
Eh, hello.
Bro. Bro, shika bro vizuri. Shika bro vizuri. Bro. Hapa alikuja kumdambu hapa. Walikuja kumdambu hapa. Hakuna damu. Hakuna damu.
Walimuuliza tu kwani wapi?
Akaongea aje kwetu ni pahali fulani Kabachi. Kijana mdogo Luweye, kijana mdogo Luweye. Ai, kijana mdogo Luweye. Ai. Alikuwa bodi. Alikuwa bodi, alikuwa bodi wa mama yake. Alikuwa bodi. Tafuta tumbo, tafuta tumbo, tumbo ndio kufura wewe.
Hizo kwa news.
Changamkia. Hata mimi ndio weka hivi tu. Mimi ndio weka hivi.
Sasa ni vile tuwezi jua ni nini ilikuwa
Hivi. Hivi ni mochari. Ukiwa uchi. Si hapa uweka kwa mtu wa gunia atafura tumbo. Wewe hawa watu si wazuri. Hawa watu si wazuri. Eh, Nita. Ngoja nani? Mbona kama kila mtu ndio hiyo. Kila mtu hao waende. Hapo mtaka kushughulika. Mshapiga picha, mshafanya kila kitu. Mlikuwa kuja kupiga picha nini? Ai, mlikuwa kupiga picha nini? Wamepiga picha moja mama yake, kile kitu kiko sawa. Nini hiyo? Nini hiyo? Kama
Hata hawakusudia kutoa hema. Rotusho amekuponea kifo, angalieni hiki. Rotusho ameponea kifo mara ngapi? Ako hali mbaya pia, ako medi.
Hata mamake anakuja hapa ndio ananiambia ukimuona. Lakini ukimuona venye anakaa.
Huyu mtu amekufa kugongwa kichwa huyu. Sasa jua kuna mwenye huwezi toa ushahidi sasa aligongwa na nini.
Na baridi tena, unajua tena baridi.
Huwezi. Ndio sasa kusema naambia ndugu zangu na watoto wangu waone hiyo.
Ni kama hata kuletwa hapa, hakuwa amekatika labda hata sasa hiyo baridi.
Kwa sababu naweza mkimuona mwambie tuashike masikio. Ombeni Mungu awe hai. Awe hai. Asikia hai. Mshike tu masikio. Mashamba haizi enda. Naye kudanganyana mashamba haizi enda. Juu kama hakusikia hapo hata akimtorosha, kwani mashamba kuna watu?
Sasa wanaiba usiku ama mchana.
Ni mamake tu, mamake amkaishe chini amshike masikio.
Kunyang'anya.
Hata kitu mngemchukulia video, mngechukua video, unajua hataona.
Sasa wanajificha huku kutokelezea huku wanakunyang'anya.
Aone.
Kuna nini? Hiyo ni kuelezea tujue. Sawa.
Baraka alikuwa amesimama hapa, nadhani ameenda.
Huyo anaishi naye.
Ameenda.
Wamekuja wamechukua hiyo.
Watoto wasome.
Malizia.
Ati mtoke. Wanataka kufunga kamba.
Na ni vita mkono wajatoa kama zile kukomia wale
Pole mama. Mama yetu. Pole. Pole. Kuja. Kuja. Eh, hapa. Kama mwisho. Anita. Mama. Kaa hapa, kaa hapa. Ao usiende wewe, ngoja.
Wewe acha aende, huyu hawezi kubeba kitu.
Sisi tunabeba, tunaona wanaume ngapi? We are baby. We are baby. We are baby. We are baby.
Mzazi wako kwenda huko.
Eh? Ah. We afande. Funga mlango, tunaenda watu wangapi? Ni tuko wanaume watatu wa kubeba. Twende wewe. Afande, mkomoja ndume. Pole mama. Mama yetu. Pole. Pole. Kuja. Kuja. Eh, hapa. Kama mwisho. Anita. Mama. Kaa hapa, kaa hapa.
Wacha msindiki.
Ao usiende wewe, ngoja.
Wewe acha aende, huyu hawezi kubeba kitu.
Sisi tunabeba, tunaona wanaume ngapi? We are baby. We are baby. We are baby. We are baby.
Mzazi wako kwenda huko.
Eh? Ah. We afande. Funga mlango, tunaenda watu wangapi? Ni tuko wanaume watatu wa kubeba. Twende wewe.